Ninazo taarifa kwamba bado kuna tatizo la ajira katika mahoteli yaliyoko huku. Ninazo taarifa kwamba bado wajasiriamali wadogo wadogo wa mboga mboga, wa matunda, wa bidhaa za kitalii bado shughuli zao hazijakuwa na tija ya kutosha. Ninazo taarifa kwamba hakuna soko la uhakika sehemu maalum la watu kufanya biashara yao vizuri. Ninachoweza kuwaambia ndugu zangu wa kaskazini ni kwamba tutahakikisha kwamba wawekezaji wote hawa waliopo na wanaokuja, tutaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba wanatoa kipaumbele kwa watu wa pale ambapo wao wamewekeza. Lazima kama ajira tuanze kupata sisi wa hapa kabla ya wengine, lakini vile vile kuna swala la ujuzi. Kwa hivyo serikali itaweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunatoa ujuzi kwa vijana wetu ili waweze kuajirika katika maeneo hayo na wengine waweze kujiajiri wao wenyewe. Kwa hivyo tutaweka mkazo kwenye elimu za ufundi, elimu za masuala ya hoteli na kadhalika, ili vijana wetu waweze kuajirika na tuondoe tatizo hili la watu kutonufaika inavyotakiwa kwenye uwekezaji uliopo.
Lazima tushinde uchaguzi wa mwaka huu ili tuendeleze mapinduzi yetu. La pili, lazima tushinde uchaguzi wa mwaka huu ili tuendeleze muungano wetu wa serikali mbili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La tatu muhimu, lazima tushinde ili tuendeleze amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Na la nne muhimu, ili tuendeleze maendeleo ya nchi yetu, ili tupige hatua kubwa zaidi za maendeleo Zanzibar, lazima tufanye kila jitihada sote kwa pamoja tushinde uchaguzi wa mwaka huu. CCM oye! Lazima tukichague Chama cha Mapinduzi. Sisi tuliopo tukaongee na wenzetu wote ambao hapa hawapo, tuwashajiishe nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, ili hatimaye tupate ushindi mkubwa.